Commando, commando, commando.
Maisha katika Mungu, Maisha katika Mungu, Life in God ni kipindi cha Maisha katika Mungu, yani Life in God.
Ale commando, ye commando.
Ni kipindi cha Maisha katika Mungu, yani Life in God, ambapo tunakuwa na mtumishi Winstone Nyange. Mimi ni Grace Munuo. Lakini kabla hatujamsikiliza mtumishi Winstone Nyange, tuwasikilize wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction, au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street, au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street, au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House.
Naam, asante sana wahisani wetu ambao ni Pazia House, na moja kwa moja tunamkaribisha mtumishi Winstone Nyange.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema tena ya leo ambayo ametupa kwa pamoja katika kipindi hiki cha Maisha katika Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya siku njema ambayo umetupa kujifunza maarifa yako na kweli yako. Tusaidie neno lako lifungue fahamu zetu, tusaidie neno lako libadilishe maisha yetu, tusaidie neno lako lifanyike mwanga na njia katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa kuweza kuwa pamoja kujifunza neno lake, kujifunza maarifa yake. Katika kipindi hiki nina imani kwamba utajifunza neno la Mungu, na nina imani kwamba neno la Mungu ndiyo suluhu ya mambo yote, au neno la Mungu ndiyo ambayo ni standard au kiwango cha juu cha kutusaidia sisi kuweza kuishi maisha ambayo yanampendezesha Mungu, lakini pia maisha ambayo yatakuwa yana furaha tele, amani tele na ushindi. Naomba tusome katika kitabu cha Yohana mlango wa 3, tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Hii habari inahusiana na habari ya Farisayo mmoja Nikodemu, ambaye alienda kwa Yesu kwa ajili ya kuongea naye habari za uzima wa Mungu, habari za ufalme wa Mungu, habari za kuzaliwa tena, habari za kuzaliwa mara ya pili, habari za kugeuzwa na kufanyika mwanafunzi kweli kweli wa Yesu Kristo. Naomba nisome hii habari alafu niweze kuonyesha yale ambayo Mungu anatamani uyaone, uyajue, uyafahamu ili yabadilishe maisha yako, uweze kuweza kumcha Mungu vizuri, uweze kuendelea kumpenda Mungu vizuri, uweze kuendelea kuishi maisha yenye furaha na amani tele. Waraka wa kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemu, mtu mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Mstari wa 3, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Nikodemu anamuuliza Yesu maswali hayo mawili. Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu Kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemu akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Hii habari ni habari ya Yesu Kristo anaongea na Nikodemu jinsi ya kuzaliwa tena au jinsi ya kuzaliwa mara ya pili. Na ukiangalia habari unaona wazi kwamba Yesu Kristo anamshangaa Nikodemo kwamba yeye ni mwalimu na hii habari ni mwalimu wa Israeli na mambo haya hayafahamu. Sasa unaweza kujiuliza kwamba Nikodemo amekuwa akifundisha, alikuwa akifundisha nini na alikuwa akisema nini kwa Israeli kwa miaka hiyo yote, kwa muda huo wote wa ualimu wake akiwa anafundisha. Lakini hapa anarudi kwa Yesu na kuuliza hizi habari au haya maswali, swala la kuzaliwa tena. Nikodemo ameenda kwa Yesu ili Yesu aweze kumsaidia, aweze kufahamu yale ambayo yamekuwa yakitokea. Nikodemo alifuatilia akajua kwamba kuna vitu ambavyo Yesu Kristo anafanya, kuna mambo ambayo Yesu Kristo anayafanya ambayo hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuyafanya isipokuwa ametoka kwa Mungu, au isipokuwa ana nguvu na uwezo wa kimungu. Na hii habari Nikodemo alifanya uchunguzi wake ilikuwa ni habari ya kweli, na haya yote aliyatambua kweli. Yesu hapa anamwambia Nikodemo kwamba umekuwa mwalimu siku zote na hujaweza kutambua haya. Anasema kilichozaliwa kwa Roho ni kama upepo uvumapo, na ukivuma huwezi sema kwamba unaenda huku au unaenda huku. Kadhalika anasema upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakoenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Mstari wa 11 anasema, amin amin nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tulinenalo twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Mstari wa 12, Yohana mlango wa 3 mstari wa 12, ikiwa nimewaambia mambo ya dunia wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Yesu Kristo maisha yake alivyokuwa anafundisha au anaelekeza watu habari ya ufalme wa Mungu, alitumia sana mifano mingi akiwaonyesha vile ambavyo wanatakiwa waishi, yale ambayo wanatakiwa waishi kwayo. Na ukiangalia hii habari, Nicodemus sio mtu wa kawaida, alikuwa Farisayo, mkuu wa Wayahudi, alikuwa msomi, alikuwa mtu ambaye anaifahamu. Sifa mojawapo kuweza kuwa Farisayo au hicho cheo, hiyo ngazi au uwezo huo, ni lazima uweze kuweza kushika kwa kichwa chako, au lazima uweze kufahamu kwenye kichwa Agano la Kale, vile vitabu vitano vya Musa, uweze kuvimeditate, uweze kushika, na ukiuliza swali lolote sehemu yoyote unaweza ukajibu na ukasema vile ilivyoandikwa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye amesoma na ana elimu kubwa sana. Kwa hiyo hapa anakuja kwa Yesu kuongea na Yesu, anaongea ni mtu mwenye elimu ya juu ya mambo ya Mungu, ni mtu mwenye elimu kubwa. Anapoenda kwa Yesu kwa siri, kwa sababu Wafarisayo hawakuwa rahisi kuchukua habari kwa mtu ni mtu.
Kwa hiyo alienda kwa Yesu kwa usiku. Alienda kama amejificha usiku kwa siri, ili Mafarisayo wenzake wasijue kwamba ameenda kule kutafuta zile habari. Lakini Farisayo Nikodemu anavyoenda kule anagundua kwamba kuna mambo ambayo yeye mwenyewe alikuwa hayafahamu na alikuwa hayaelewi. Kwa hiyo anaamua kutenga muda wake, anaenda kwa Yesu kwa siri ili kujifunza yale mambo. Anaenda kwa Yesu kwa siri usiku ili kuyajua yale mambo na kujifunza yale mambo. Mmojawapo wa jambo ambalo Nicodemus anaenda anaongea na Yesu, anamuuliza. Kuna maswali Nicodemus amuuliza hapa katika Yohana mlango wa 3 mstari wa 4, Biblia inasema Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Yesu akajibu akamwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Ukiangalia kwamba yale ambayo yanasababisha mtu kuzaliwa kwa Roho na maji, ukifuatilia tafsiri vizuri utagundua kwamba Yesu anaongelea swala la mtu kuzaliwa kwa kweli ya neno la Mungu, kuzaliwa na Roho Mtakatifu. Unazaliwaje na Roho Mtakatifu? Unazaliwaje kwa maji? Ni lazima ujazwe na neno la Mungu ndani mwako. Ni lazima uweke maarifa ya kweli ya neno la Mungu ndani ya fahamu zako. Ndipo sasa uweze kujazwa na Roho wa Mungu ndani ya maisha yako. Watu wameongelea swala hili la kuzaliwa tena, kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa. Tumeongea watu wamebatizwa kwa maji kama ishara. Sina shida na hiyo. Kitu ambacho nakiongelea ni kwamba swala la ili sasa Mungu aumbike ndani mwako, ili Roho wa Mungu adumu ndani mwako, ili Mungu afanyike uzima ndani mwako, ni lazima uzaliwe kwa neno la Mungu, kwa kweli ya maarifa ya neno la Mungu, na Roho wa Mungu aingie ndani mwako. Biblia inasema katika hiyo Yohana mlango wa 3 mstari wa 5, Yesu akajibu, amin amin na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Unazaliwaje kwa maji na unazaliwaje kwa Roho? Unazaliwaje kwa maji? Unazaliwaje kwa Roho? Unazaliwa kwa maji na unazaliwa kwa Roho kwa kujifunza neno la Mungu, kwa kujifunza maarifa ya kweli ya neno la Mungu, na fahamu zako kubadilika kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu. Kile kitendo cha kuingizwa kwenye maji au kunyunyiziwa maji au kubatizwa hakitoshi kukuingizia Roho wa Mungu ndani mwako. Yeye ni sehemu ya ishara kwamba umebatizwa kwa maji. Lakini ninachoongelea mimi hapa, naongelea swala la kwamba ili Kristo aumbike ndani mwako, ili Roho wa Mungu akae ndani mwako, ni lazima ujifunze kweli ya neno la Mungu. Ni lazima Kristo aumbike ndani mwako kwa kuweka maarifa ya Mungu ndani mwako, na Roho wake Mtakatifu aweze kutawala maisha yako. Atatawala maisha yako Roho wa Mungu kulingana na kiasi cha ufahamu wa kweli ya neno la Mungu ambayo umeweka ndani mwako. Ukizaliwa na neno la Mungu, ukizaliwa na kweli ya neno la Mungu, maisha yako yatakuwa yamejawa na Roho wa Mungu. Ukizaliwa na maarifa ya kweli ya neno la Mungu, ukiweka ufahamu wako ukiwa umejawa na kweli ya neno la Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu atatawala maisha yako. Kwa sababu neno la Mungu likikaa ndani mwako, utapata uzima, utapata furaha, utapata amani. Na haya yote ni ishara kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani mwako.
Hakuna namna ambavyo kweli ya neno la Mungu itatawala maisha yako alafu Roho wa Mungu asikae ndani mwako. Lakini Yesu anaendelea anasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Yesu anasema usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Ukisoma Biblia ya Kiingereza katika mstari wa 7, Yohana 3 mstari wa 7, anasema do not marvel that I say to you, you must be born again. You must be born again with the Holy Spirit. Lazima uzaliwe tena, sio mara ya pili. Lazima uzaliwe tena. Lazima uzaliwe tena kwa Roho wa Mungu. So umezaliwa katika mwili, umeshazaliwa. Ili uweze kuingia kwenye ufalme wa Mungu, ili uweze kufanyika mwana wa Mungu, ili uweze kufanyika sehemu ya ufalme wa Mungu, lazima uzaliwe tena. Sio uzaliwe mara ya pili, lazima uzaliwe tena. Umezaliwa katika hali ya mwili, unaishi, unapumua, unakula, unakunywa. Nikodemu amefika mahali anakutana na Yesu, anaongea na Yesu habari za uzima, habari za maisha yake, habari za ufalme wa Mungu. Yesu Kristo anamwambia ni lazima sasa uzaliwe tena, uzaliwe uingie kufanyika mwana wa ufalme. Umezaliwa katika mapenzi ya mwili, unaishi, unakula, unakunywa. Sasa habari za Yesu Kristo zinakupelekea wewe kuzaliwa tena, kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ili uzaliwe tena katika mapenzi sio ya mwili na nyama, lazima umkubali Yesu Kristo, ubadilishwe fahamu zako, ubadilishe mawazo yako, uzaliwe na mbegu isiyoharibika. Kristo afanyike uzima wako. Kristo abadilishe fahamu zako. Kristo awe ndio Baba, na wewe uingie kwenye ufalme wa Mungu. Ukiingia kwenye ufalme wa Mungu, umezaliwa tena, umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Na kuzaliwa huku sasa unajawa na Roho wa Mungu. Biblia inasema kwamba usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa. Hapa imesema Biblia ya Kiswahili mara ya pili, lakini Biblia ya Kiingereza inasema kwamba you must be born again. Kuna tofauti kidogo hapo kwamba kuzaliwa mara ya pili na kuzaliwa tena kuna tofauti kidogo, kuna tofauti hapo kwamba ninachoongelea mimi ni kuzaliwa tena, sio kuzaliwa mara ya pili. Umeshazaliwa katika hali ya mwili, imetosha. Hapa inataka uzaliwe tena katika hali ya roho. Ulivyozaliwa mara ya kwanza katika hali ya mwili imetosha. Sasa hapa inatakiwa uzaliwe katika hali ya roho, uingie katika ufalme wa Mungu, ufanyike mwana kwenye ufalme wa Mungu, uzaliwe kwa mbegu isiyoharibika, uzaliwe kwa neno la Mungu, kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, uingie katika ufalme wa Mungu. Ukiingia kwenye ufalme wa Mungu, unajifunza yale yaliyo ya Kristo Yesu, unajifunza yale yaliyo ya Mungu. Na Yesu anasema kwamba katika mstari wa 8, upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini huijui inakotoka wala inakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nukta. Kwa maana hiyo kwamba yule mtu aliyezaliwa kwa Roho, born of the Spirit, yule ambaye amezaliwa kwa Roho, hakuna mtu ajuae, ni kama upepo unavyovuma. Yeye aliyezaliwa kwa Roho wa Mungu ana uzima wa kimungu, ana maisha tele ambaye yanatokana na Mungu. Katika Mstari wa 8 waraka Yohana mlango wa 3 mstari wa 8. Biblia ya Kiingereza inasema, nisome tu mstari wa 8 kwa Kiingereza inasema, The wind blow where it wishes, and you hear the sound of it, but do not know where it comes from and where it is going. So is everyone who is born of the Spirit. Anasema ndivyo kama vile upepo unavyovuma, hujui unatoka huku au unaenda huku, ila unaisikia sauti yake. Kadhalika naye aliyezaliwa katika Roho ndivyo ilivyo. Nisome mstari wa 8 kwa Kiswahili, nasema upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Ndivyo alivyo kama upepo ulivyo. Huyu aliyezaliwa kwa Roho ndivyo alivyo. Lakini huyu aliyezaliwa katika hali ya mwili ni mwili. Huyu aliyezaliwa katika hali ya Roho ni roho wa uzima wa Mungu kwa ndani mwake. Alivyozaliwa hivyo, sasa kuna mambo mengi ambayo ukizaliwa tena, ukizaliwa na Roho wa Mungu, ukizaliwa na maji na neno na Roho wa Mungu, unafanyika mwana kwenye ufalme wa Mungu. Ukifanyika mwana kwenye ufalme wa Mungu, kuna mambo mengi yanayoendelea, wewe utakuwa unafahamu. Mungu atakujulisha, Mungu atakufahamisha. Kwa sababu gani? Umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, umezaliwa, umekuwa mwana kwenye ufalme wa Mungu, umefanyika mtoto katika ufalme wa Mungu. Roho wa Mungu yuko ndani mwako na umezaliwa kwa Roho wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutuzaa kwa Roho wake ili tufanyike wana kwenye ufalme wake. Mstari wa 9, Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Yesu anamuuliza swali, Nikodemo anauliza swali na Yesu anamuuliza swali. Nikwambie ukweli ni kwamba hata tunavyojifunza hapa, tunavyoongea hapa, Mungu akuwezeshe, Mungu akusaidie kuona hiki ambacho nataka nikuonyeshe, kufahamu hiki ambacho nataka ukifahamu, kwamba unaweza kuwa na maswali kama ya Nikodemo na unaweza kuwa huna majibu, na inawezekana umekuwa labda mwinjilisti au mchungaji au kiongozi wa dini, kiongozi wa jumuiya fulani, na hii habari hujaisikia kwa namna hii ninayoiongea au kwa namna hii ninayoisema kwamba Mungu anataka tuzaliwe kwa Roho wake. Ili tuzaliwe kwa Roho wake ni lazima tujifunze kweli yake, na ili tujifunze kweli yake ni lazima tujipe muda na nafasi ya kusoma neno la Mungu na kufuatilia na kufahamu. Mimi nimeangalia mahojiano ya Yesu Kristo na Nikodemo. Ni mahojiano ya hali ya juu mno, ni mahojiano ya habari ya ufalme wa Mungu. Na Nikodemo amejifunza haya mambo kwa muda mkubwa, kwa muda mrefu, akawa hana majibu ya maswali yake. Mojawapo ya swali au mojawapo ya maswali ambayo Nikodemo alikuwa nayo, anamuuliza Yesu Kristo, mtu awezaje kuzaliwa tena? Moja. Lakini akauliza, mtu anaweza kaingia tumboni mwa mama yake na kuzaliwa mara ya pili? Biblia ya Kiingereza inaonyesha kwamba ukishazaliwa kwa mwili, umezaliwa kwa mwili. Kuna ile hali ya kuzaliwa kwa roho, na hii hali ya kuzaliwa kwa roho unatakiwa uzaliwe kwa Roho wa Mungu. Ukishazaliwa kwa Roho wa Mungu, ukishazaliwa kwa Roho wa Mungu unafanyika mwana kwenye ufalme wa Mungu. Ukifanyika mwana kwenye ufalme wa Mungu, hata yale ambayo yanatokea katika maisha yako, yale ambayo yanaendelea katika maisha yako, Hata mtu ambaye hajazaliwa kwa Roho wa Mungu hawezi kusema wewe unaishije, wewe unaendaje, mambo yako unayafanyaje, yatabakia kuwa fumbo kwao. Biblia inasema kwamba ni kama vile upepo uvumavyo, huisikia sauti yake, lakini huwezi jua unatoka huku au unaenda hivyo, au unatoka huku au unaenda huku. Kadhalika ndivyo ilivyo na mtu aliyezaliwa katika Roho. Sasa nia ya moyo wangu na shauku yangu ni wewe kufika mahali kuelewa kwamba unavyozaliwa kwa Roho wa Mungu, unavyozaliwa kwa mapenzi mema ya Mungu, Mungu anakufanya kuwa mwana. Na unavyozaliwa tena kwa Roho wa uzima wa Mungu, unafanyika mtu ambaye unafanyika baraka, unafanyika, kuna namna nashindwa kukuelezea, unafanyika jawabu la mambo mengi sana, unafanyika suluhisho la mambo mengi sana. Unakuwa kama niseme ni majibu ya maswali mengi ya vitu vingi, kwa sababu Roho wa uzima wa Mungu uko ndani mwako. Ukisoma ule mstari wa katika Yohana mlango wa 3, ukisoma mstari wa 10, Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Yesu akamwambia, amin amin nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tulinenalo twalishuhudia, wala ushuhuda wetu haumukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya dunia wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Mambo ya dunia, Yesu aliwaambia aliyezaliwa kwa mwili ni amefanyika mwili, aliyezaliwa kwa roho ni roho. Na hapa Yesu anawaonyesha wazi kwamba maisha ya mwanadamu yakiwa yamezaliwa na mwanamke, anaishi juu ya uso wa nchi, lakini hayawezi kufanya mapenzi ya Mungu kwa mwili huu uliozaliwa na mwanamke, isipokuwa amezaliwa tena, isipokuwa amezaliwa tena katika Mungu. Lazima azaliwe katika Mungu. Lazima azaliwe katika ushirika wake yeye na Mungu. Anazaliwa katika ushirika wake na Mungu kwa kuzaliwa tena kwa Roho wa uzima wa Yesu Kristo, ambaye alitukomboa kwa damu yake iliyo ya thamani, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, akatufanya kuwa wana kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hapa ni wazi na ndivyo ilivyo kwamba kwa namna ya mwili huu tulionao hauwezi kumpendezesha Mungu. Utampendezesha Mungu tu pale ambapo Roho wake wa uzima anakaa ndani mwako. Umezaliwa tena kwa mbegu isiyoharibika. Umezaliwa kwa Roho wa uzima. Na ukizaliwa hivyo, ikiwa ndivyo ilivyo, utaishi maisha yenye furaha, maisha yenye amani, maisha yenye ushindi, maisha yenye utoshelevu tele. Mungu akubariki unavyoendelea kujifunza habari za Mungu. Pata muda wa kusoma neno lake, pata muda wa kujifunza maarifa ya Mungu ili uendelee kujawa na utukufu wa Mungu siku baada ya siku. Nina imani kabisa kwamba maisha yako hayatakuwa vile yalivyokuwa, kwa sababu umekubali kujifunza maarifa ya Mungu, kwa sababu umekubali kujifunza kweli ya neno la Mungu. Utabadilika kila mara na kila wakati. Utakuwa unaenda hatua nyingine tena katika kumfahamu yeye aliye uzima wako. Mungu ametuumba tuweze kuishi maisha ambayo yanampendeza yeye, lakini maisha ambayo tutayafurahia sisi. Mungu mpango na kusudio lake ni sisi kuishi maisha yenye furaha, yenye amani, yenye ushindi katika Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya kipindi hiki. Asante kwa ajili ambaye anasikiliza kipindi hiki hapo alipo. Mwezeshe kukujua wewe, mwezeshe kukupenda wewe. Yule ambaye ana udhaifu katika mwili wake, Tunaomba huo udhaifu upate kutoka katika jina la Yesu Kristo. Ponya mwili wake, ponya fahamu zake, ponya fikra zake, ziweze kujua wewe na kufahamu wewe katika jina la Yesu Kristo. Kila uzito ambao katika mwili wake, katika maisha yake, Mungu wa rehema, toa huo uzito, mpe roho nyepesi, mpe roho ya kukupenda wewe, mpe roho ya kukuishia wewe na kudumu katika kujifunza kweli yako siku zote za maisha yake. Amen.
Ni kipindi cha Maisha katika Mungu na mtumishi Winstone Nyange, ambapo tunafika tamati. Kwa ushauri, maoni au maswali juu ya mafundisho ya leo, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi Winstone Nyange kwa simu nambari 0754 04 23 65, 0754 04 23 65. Wadhamini wa kipindi hiki ni Pazia House walioko hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, wakiwa na tawi maeneo hapa ya Mandela na kule KNCU. Mimi ni Grace Munuo, endelee kuwa pamoja nasi.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction, au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street, au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street, au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House, na Pazia House, na Pazia House, na Pazia House.